Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Nangurukuru katika mji mdogo wa Kavinje Singino wilayani Kilwa wameliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO kuwaunganishia umeme kutoka kituo cha Somanga kilichopo Kilwa badala ya umeme unaotoka Lindi na Mtwara. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Nangurukuru inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamedai upatikanaji wa umeme unaozalishwa mkoani Mtwara umechangia kwa kiasi kikubwa wakazi hao kukosa huduma ya maji.
Sasa umeme wa Lindi ni kila wakati ni umeme wenye matatizo matatizo. Yaani hauendani na ile kasi ya viwanda kwa sasa. Kama mheshimiwa amesema ni nchi ya viwanda, basi umeme huu utakuwa umewapa shida wawekezaji.
Naomba tutumie sisi umeme kutoka umeme wa Songas wa Kilwa baada ya kutumia umeme wa Lindi, kwa sababu imekuwa tuna shida ya maji, shida ya umeme wenyewe unawaka kama wa sola, lakini tunapotumia umeme wetu ambao umeme wa Songas tunakuwa hatuna matatizo ya maji wala nini, kwa sababu sisi kila kitu ni maji kwanza.
Ni matatizo ya umeme uliopo wa Lindi huu tunaopata kwa matatizo haya, bora tusiwe na umeme kabisa. Na kama sababu za kuto kupata umeme wa Songosongo hakuna, basi rudishiwe umeme wetu wa Songosongo. Hata kama ukipata matatizo utakuwa ni ya pamoja, na kama tukipata kuwaka utawaka wote kwa pamoja.
Watu wengine wajasiriamali wadogo wadogo tunauza kilimo, juisi, sijui tunategemea nini umeme. Lakini kutokana na hali iliyokuwa mbaya umeme, hatujui tatizo ni kitu gani. Umeme unakatika, yani hauna hata muda. Vitu vinaharibika kwenye mafriji, vitu vinakuwa pese pese. Kwa hiyo tuelewe tatizo nini. Kwa hiyo tunaomba viongozi hao wanaoshirika shirika la umeme watufanyie mpango kuhusu umeme uwe bora, wasitunganishe na umeme wa kutoka Mtwara, sisi wanatusumbua.
Kufuatia kilio hicho, Channel 10 ilifika ofisi za shirika hilo na kupata ufafanuzi wa madai hayo, huku mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ndubiagai akielezea changamoto hiyo kwa wilaya yake.
Umeme unaotumika wilaya yote ya Kilwa sasa hivi unatoka kituo chetu cha kuzalisha umeme cha Somanga. Changamoto ya kukatika katika kwa umeme ni kawaida tu, mitambo yetu unajua ni ya muda mrefu, kwa hiyo huwa kunakuwa na trippings katika kwa hapa na pale, ambapo tunashukuru wataalamu wetu wanajitahidi, wanarekebisha, baada ya muda mfupi umeme unarudi.
Leo hapa Kilwa umeme umekuwa bidhaa adimu kuliko maeneo ambayo gesi haizalishwi, lakini natumaini, ndio maana nasema kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua kwa dhati kabisa kuweza kuigawanya Wizara ya Nishati na Madini.
Abasi Mlilapi, Channel 10.